Tumetangaza nauli za daraja la kawaida, lakini tutakuwa na treni za aina tatu. Tutakuwa na treni za kawaida ambazo zinasimama kote, lakini tutakuwa na treni za express. Express itakuwa na maana ya coaches, itakuwa na coaches ambazo zinaondoka, ikitoka hapa inasimama Morogoro, Morogoro Dodoma. Lakini tutakuwa na treni nyingine ambayo is a bit high class, unasema ya mchongoko ile tushaanza kuifanyia testing sasa hivi. Nafikiri tarehe 16 mwezi huu, ndani ya wiki moja tutapokea zingine mbili. Mle ndani kuna klasi mbili, kuna economy na business. Lakini nyingine ina business lakini kuna loyal business. Kwa kuna sehemu ambayo wanakaa watu 48 tu, kuna sehemu nyingine wanakaa chini ya watu. Kwa hiyo zitakuwa na bei tofauti. Business tutaenda kwa 70,000. Na business maana yake jamani, sisi tunaelewa jamani, business 70,000. Katika ile ya mchongoko ile tutakuwa na business kwa maana ya business ya kawaida, lakini tutakuwa na loyal. Leo tutaenda kwa 120,000 na business ya kawaida itakuwa 100,000. Hii itakuwa ni express ikitoka hapa Morogoro, Morogoro Dodoma. Tunajaribu kufanya hivyo ndugu waandishi wa habari, nataka ili mliweke vizuri. Tunataka kuaccommodate watu wote, kwa sababu sio kwamba tunalingana uwezo wote. Tunajaribu kuaccommodate watu wote. Kuna zile nauli ambazo umetangaziwa kutoka hapa, nafikiri ziko around kwa 13,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, 31,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo na nimeona kwenye mtandao wapo ambao walisema mbona ziko chini sana, wengi tu, lakini kuna wengine ambao wamesema hii safi, na kuna wengine ambao wachache wamesema bado ziko juu. Yaani 13,000 kwenda Dodoma, kwenda Morogoro bado wanasema iko juu. Sasa kama nilivyosema, SGR haijaja kuchukua au kuitoa reli yetu ya zamani, bado itaendelea kuwepo. Kama mtu anataka kutoa shilingi chini ya hapo, utatumia masaa 10 kwenda Dodoma. Ukitaka uende haraka utatumia masaa 3. Ukitaka kwenda haraka zaidi utatumia ndege. Hii ndio maana ya maendeleo ya nchi, kwamba inawapa wananchi wigo mpana wa kuchagua. Kuna watu, reli hii haijaja kuchukua nafasi ya mabasi. Yaani hatujaja kushindana kwa sababu mabasi lazima waendelee. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu kule wameajiriwa, serikali inapata kodi, mabasi lazima yaendelee. Haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Kuna watu wa ndege watakuwepo tu hao. Anataka kutumia saa 1 na dakika 15 au saa 1:30 yuko Dodoma. Kuna watu ambao wanataka waende na treni ya haraka. Kuna watu ambao wanataka waende na malori. Kuna watu ambao wanataka kwenda na basi. Kwa hiyo ninachosema nini hapa? Ni muhimu sana kwa waandishi wa habari mkatusaidia kutoa hiyo taswira kwamba SGR haijaja kuchukua nafasi ya reli ya zamani, haijaja kuchukua nafasi ya mabasi, haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Usafiri wote utakuwepo huo. Hiyo ndio maana ya maendeleo, kwamba watu wanakuwa na choice pana wanapotaka kufanya maamuzi ya kusafiri. Mabibi na mabwana, katika kutoa huduma bora zaidi na kushawishi umma kutumia usafiri wa treni na TRC na kuongeza huduma ya ndani ya treni, mathalan kuweka kuchaji, nafikiri wamezungumzia vitu ambavyo functions ambao nini, ni function au product, vitu ambavyo vitakuwemo. Unaweza kuchaji nini simu zako, lakini vile vile najua tunakokwenda unaweza kuwa na wifi, lakini kuna sehemu ambayo unaweza kufanya kazi wifi kwa maana kwa vijana ambao wanataka kuchat au kufanya chochote kile. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vitakuwepo kule, lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba utaweza kuondoka hapa ndani ya muda mfupi huko Morogoro, ndani ya muda mfupi huko Dodoma. Mwisho, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kabla sijazungumza ila mwisho, haya yamewezekana kwa sababu ya utashi wa kisiasa. Naweza mkapiga makofi hapo. Yawezekana jambo hili Likaonekana kama linatokea tu lenyewe. Ni maagizo ya mkuu wa nchi. Kwa wale ambao mnakumbuka, alipoingia, alipoapishwa, alienda kuhutubia bunge. Alizungumza mambo mengi sana, lakini ku specific kwenye ujenzi wa standard gauge. Sasa alikuta ujenzi unaendelea vipande viwili tu. Na tulikuwa asilimia, nafikiri cha kwanza asilimia kwenye asilimia 80 kuelekea asilimia 85. Ya pili nafikiri kwa hata asilimia 60 hatujafika. Aliahidi Watanzania kwa kwenye kamera kwamba nitamalizia pale nilivyovikuta na nitaanza vingine. Naweza mkapiga makofi kwa jamani. Sasa yawezekana kuona kwamba ni neno tu, lakini kumalizia maana yake utafute pesa, si ndivyo? Lazima utafute pesa. Kwa hiki unachokiona hiki ni utashi wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba alichokiahidi kwa Watanzania kinatimilika. Na kama kulikuwa na mtu ana mashaka, nafikiri mashaka yake yameisha baada ya kuona jambo hili linatimilika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba kwanza tunapata fedha, lakini vivyo tunapewa maelekezo ya kuiona siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais aliko huko, na ana imani kwamba atakapokuja nitakuwa na wakati vivile wa kuzungumza mbele yake. Lakini tunamshukuru sana kwa hili.